Kilumanga. Serikali imesema kuwa ipo kwa ajili ya kutengeneza mazingira salama ya amani na utulivu wa kimichezo nchini na si kukandamiza sera ya michezo. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Mohamed Kiganja wakati akifunga semina ya mafunzo ya awali kwa makocha wanawake pamoja na kugawa vyeti kwa wahitimu wa kozi hiyo iliyoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Karibu Tanzania Association kwa ushirikiano na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kiganja amewaasa wahitimu hao kuwa wanapaswa kupeleka elimu katika vituo vyao vya kazi kufuatia migogoro ya mara kwa mara ambayo imekuwa ikitokea dhidi ya viongozi na walimu wa timu zao. Ameomba kutumia vizuri mafunzo walioyapata kwa kuwa serikali bado inaamini wanamichezo ndio chanzo kikubwa cha utulivu wa amani kwa nchi yoyote, hivyo mafunzo hayo yamewapa nafasi ya kuboresha michezo katika mazingira wanayokwenda kuishi.
Punguzeni vurugu. Mimi hilo lazima niseme kwamba kwenye michezo huku kuna kelele kweli, na hasa kwenye mpira wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu moja ni kwa sababu mpira wa miguu ni watu ambao wanaupenda sana, na kwa sababu watu wanaupenda sana mpira wa miguu, basi kila kitu ni kelele tupu.
Naye katibu mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Celestine Mwesigwa amesema kuwa mafunzo hayo ni mwendelezo wa ushirikiano mzuri na mashirika mbalimbali ikiwepo FIFA ambao wamekuwa wakiandaa kozi za makocha na TFF wamekuwa wakifaidika nayo kwa kuwa huandaa makocha wapya.
Ikiwa ni kuhakikisha kwamba mafunzo ya mpira wa wanawake yanakuwa sehemu ya mtaala wa vyuo vyetu vya FDS, FDC au vyuo vya maendeleo ya wananchi. Hawa walioshiriki kozi ni walimu ambao wanarudi kwenye vyuo vyao kuwafundisha wanafunzi wao masuala mbalimbali ya mpira, lakini kwa kwanza wanaanza na coaching basics za mpira kwa wanafunzi.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.